Yes. Watu wangu wa power. Acha nichukue nafasi hii kuwasalimu tena mjambo. Kwa wale wenye hamjafanya kusubscribe kwa channel yangu, tujaribu kusubscribe ndio at least tukipata maneno tuna share. Jioni ya leo niko na kastori tu nataka kugusia na ni kuhusu wajamaa wangu wa power na ile kazi wanafanya. Hawa jamaa wanafanya kazi ya power, but ninawaombea tu Mungu sababu kulingana na mimi nimeona ni kama shetani anawaingilia kidogo. Na shetani ni mtu mbaya, akiingia manze anaharibu kila kitu. So watu wangu, subscribe, tuende pamoja na mshare na mcomment. At least mcomment, tunajua ni wapi tumeenda vibaya na ni wapi tuko vizuri. Kidogo nigusie story ya hawa jamaa wa bunge la mwananchi kule Jacaranda, ikiwemo ni Nuru Okanga, Gaucho, Mosi Wana Hawa, mjukuu wa bunduki, AK47. Hawa watu ile kazi mnafanya ni mzuri, na hao watu wote wenye mnaamkanga asubuhi mnakaa hapo kwa hiyo bunge la mwananchi. Nia ya hiyo bunge ni moja. Hiyo bunge itakuwa hapo, mkikutana hapo ndio mtengeneze ringi ya kupigana. Kindly mtake this advice kuwa serious. Kuongea uko na uhuru ya kuongea, hata kama umekasirika, jaribu kurudisha temper yako chini hapo. Msipigane na nyinyi nyote mko pande moja. Najua hata ni nyinyi mkipigana ndio mtapea adui nafasi kuwaingilia, ndio hata hiyo bunge ivunjike. So mimi ombi langu ni moja, Nuru Okanga, Gaucho, hizo tofauti zenu tafadhali muende mkae chini, msuluhishe. Almost 1 hour, niliona ulipokea nyota yako kutoka kwa Pastor Ezekiel. Ebu tumika hiyo nyota kuunganisha hawa jamaa. Hiyo ndio itakuwa furaha yetu wale watu wenye hatujapata nafasi ya kuhudhuria katika bunge la mwananchi.
Macho yangu iko
Hatuhudhurii, lakini tuko tunaona kila kitu kinaendelea kwa bunge la mwananchi, tunaona. Siku ile tutapata nafasi hata sisi tutatembea kama wengine. So Nuru Okanga, ile maneno unaendelea ni mzuri.
hii hapa.
And let me take this opportunity to congratulate you kwa ile kazi unafanya.
Nipige hapo kwa macho yangu ndio macho.
Nimeona juzi umezindua kuwa 2027 unaenda kuwania MCA. Na ikawa picha mzuri sana wakati wale viongozi wa ODM wamekuja huku. So tusifike mahali tuanze kuvunja ile heshima yenye inakuja, sababu the more nyinyi mnapigana mnavunja heshima.
Hapa
Ndio maana unaona tunajaribu kupiga Jalang'o vita, sababu Jalang'o ametengenezwa na Raila. Jalang'o amepewa ticket free na Raila ya ODM. Jalang'o mahali amechukulia kiti amechukua kupitia kwa ODM, lakini kufikia saa hii mnaona amemsaliti huyo Raila, ni anafanya vitu zake, na ndio maana unaona tunampiga vita. So Nuru Okanga, Gaucho, hiyo maneno sawa, tofauti zinakuanga, hakuna boma itakosa nini kugombana, but enda mkae chini muongee hiyo maneno msuluhishe. Sisi tunataka kuwaona kwa mtandao mkiwa sawa, hatutaki kuwaona kwa mtandao mkigombana. Hiyo ndio itakuwa furaha yetu watu wenye tunawaangalia kwa mtandao. Kuna wale wenye hatuwezi wafikia face to face tuongee na nyinyi, lakini kupitia kwa hii mtandao hii maneno mtayapata. So nimesema Omosh ulipata nyota kutoka kwa Pastor Ezekiel. Hebu tumika hiyo nyota kuleta hawa watu pamoja, mrudi venye mlikuwa. Isiwe saa zile tunajaribu kukuja pamoja ndio tena tunaharibu.
So tuelewane kama watu wamoja, tung'ang'ane na hii vita, tuone kama tutasaidia watu wetu wa Kenya. Saa hii mnaona Kenya yetu mahali inaelekea, inadidimia, ni kuanguka inaanguka. Mahali imebakia tu, imeangi tu kidogo tu namna hii, kuangi tu imebaki tu kidogo ikaanguke mtoni. So mkipigana ni kumaanisha hiyo Kenya itaanguka mtoni kabisa. Najua kuna wale wa Kenya wengine wakiangalia mkiongea, hawaoni ni kama mnatetea, wao ni wanaona ni kama mnapiga mtu mmoja vita. Lakini mahali popote pale mtu mwenye hawezi kubali kurekebishwa, hata hiyo familia haiwezi kuwa vizuri. So kwa wale wenye wanaangalianga hii maneno wanasema, oh, Nuru Okanga ni pesa wanapewa, oh, Gaucho ni pesa unapewa, sijui almost 1 hour. Unajua ni sawa, lakini iwezi kuwa inafikia mpaka ile kiwango mtu anashikwa anaenda polisi anapigwa ati sasa ni pesa. Hata kama unapewa pesa kuna mahali unatoroka. Ikifika ni pesa unatoroka. So mi nawaomba muende mkae chini, muongee, muelewane, mrudi sawa sawa. Hatutaki kuona hiyo maneno ati Gaucho amesema ako na watu ataenda kupiga Nuru Okanga. Na Nuru Okanga, wajua Nuru Okanga, acha tuseme adui wetu saa hii ni mmoja. Nuru Okanga, wewe nilikusikia venye mlikuwa mnajibishana na Oscar Sudi. Acha tuseme Oscar Sudi ndiye anaweza kuwa adui, lakini Gaucho asikuwa adui na yeye ni mtu wa ODM na mmekuwa mkitembea pamoja. Hizo vita hatutaki. Ni tunawaomba kama mashabiki wenu muachane hiyo vitu kabisa. Nuru Okanga, mahali popote huko, kama utanisikiza na kama utapata hii video, tafadhali enda ukae chini ufikirie, tusongeze hii bunge la mwananchi mbele. So tusikie na sisi venye tunaendelea kuwasikia. Otherwise sina mengi. Let me say like this. Have a good night na mkuwe na wakati mwema na muendelee salama. Please usisahau kusubscribe. At least tufikishe watu at least 100. Najua tunaanza saa hii. Hii YouTube ni mgeni, ni mpya, ndio maana ninawarai wale wenye wananisikiza, tafadhali tujaribu kusubscribe, tushare na tucomment, at least tupate subscriber tufike hata 100, tuende tukisonga mpaka tufike hiyo 1000 na sisi tuwezeze kukuja live. So asante kwa wale wenye mmesikiza. Mungu awabariki.